Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni ya LBL Gerald Masanya kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali chochote ambapo ni kinyume na taratibu za kisheria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa, imeeleza baada ya kupata taarifa ya uwepo wa kampuni ya LBL Mbeya Media Limited kuwa inajihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, walianza kufuatilia kwa kushirikiana na maofisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania Tawi la Mbeya na idara nyingine, ambapo walifika maeneo ya Mwanjelwa na kuwakamata watuhumiwa hao. Taarifa hiyo imewataja watuhumiwa hao ni Gerald Masanya mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni meneja wa kampuni ya LBL Mbeya mkazi wa Nsalaga, Safina Mwamwezi ambaye ni sekretari na mkazi wa Ituha, Eda William miaka 29 mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani, Yohana Mkinda mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Tukuyu, pamoja na Makrin Sinkala mwenye umri wa miaka 23. Imeelezwa watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu mtandaoni na kueleza kuwa wamekuwa wakituma linki maalum kwa wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi 540,000 na kutakiwa kuangalia matangazo ya movies mbalimbali zilizowekwa kwenye platform hiyo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani.